Halo, mama mkwe. Jambo mama. Hata sisi tuko wazima. Sasa mama, mke wangu alikuwa ameniomba anataka hii Christmas a celebrate huku kwenyu. Pamoja na watoto. Ya, ya, ya. Sasa kesho wako njiani wanakuja. Kesho wako njiani wanakuja. Na si unajua ni watoto wa Nairobi. Sasa kuna vitu nataka mzitilie maanani na mwambie majirani na kila mtu hapo kwenyu. Sasa watoto wangu najua asubuhi wakiamka, kitu ya kwanza huwa wana brush mdomo, alafu wanaoga ndio wakunywe breakfast. Sasa wakikuja huko, tafadhali pia nyinyi make sure before mwanze kuwasalimia mkuwe mmebrush mdomo. Alafu pia mkuwe mmeoga hii asubuhi na mapema. Unajua ni hygiene tu. Ndio wasipate pate na tu magonjwa magonjwa tu twingine twenye hatuna njia na mwelekeo. Alafu sasa tena unajua ni watoto wamezoea hii unga grade 1. Mhm, sasa itabidi mwachane na kisiagi ama nyinyi mnaweza wapikia yao special hii ya grade 1 na nyinyi mnaweza kula hiyo yenyu ya kisiagi. Na si ati mnapikia tu ati na mamboga mboga hizo za kienyeji, hapana. Hawa ni watoto wa group of schools. Wanahitaji hivi vitoweo vitoweo, nyanya zikiwa zimetoshea vizuri kabisa. Yeah, alafu sasa breakfast. Breakfast yafaa ikuwe breakfast ya nguvu. Kama leo amekula mkate, kama leo amekula mkate na Blue Band, lazima mkate kuwe na Blue Band. Mhm. Alafu hapo maybe to sausages. Kesho tunaweza cheza kama na hot dogs, unaona? Vitu kama hizo. Mnaweza ingia, mnaweza tafuta bundles, muangalie YouTube muone watoto wa kifahari wanakula nini. Ehe, basi muangalie hapo YouTube, muangalie watoto wa kifahari wanakula nini na nini na nini. Alafu usiku pia, as in chakula yao lazima ikuwe very special. Lazima ikuwe very special kabisa. Na pia wale maanko wanakuanga walevi, mwambie tafadhali wasikaribie watoto wangu. Wasikaribie watoto wangu kwa sababu wanaweza, unajua tu, so sitaki wawaone. Kama hawa anko wanaweza fungwa kwa station, kwa police station wakae huko hadi msimu wa Christmas iishe, ama waache kukunywa pombe kabisa, itakuwa tu ni sawa. Ah, ni sawa sawa mama in law. Mom in law. Wacha in case of anything pia ndakuambia ni nini na nini hawa watoto. Alafu pia msiwatumeatume kwa duka, hapana. Unajua pikipiki huko ushago zinaendeshwa vibaya, so hawa msiwatume kwa duka. Hawa kazi yao ni kukula na kutulia. Unajua kila mtu nimemnunulia tablet, so kazi yao tu ni kukula na kutulia. Alafu mkuwe mnawekea bundles kwa hizo tablet. Aya, sawa, wacha basi nitawapea shilingi 500 watawapatia hapo mjisoti nayo. Aya, sasa nyinyi tafuteni hizo vyakula zenye mtakuwa mnawapikia, mwanze kufanya research saa hii. Okay, sawa mama mkwe. Haya, salimia baba mkwe. Okay, bye bye.